Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya posti ambayo nimeposti hapo chini ikimwonyesha Ostaz Juma akizungumzia maumbile ya Zuchu, akimsifia Zuchu ni msanii mzuri, akimsifia Zuchu amelisi kila kitu, akizungumza kuhusu Zuchu amelisi kila kitu kutoka kwa mama yake, lakini Zuchu kitu hicho hakijampendeza na amekuja na kufunguka na kuandika waraka wa amani. Unajua waraka wewe? Ameandika ujumbe mrefu sana na kuzungumza kuhusu hisia zake kutokana na video hiyo ambayo ameiposti Ostaz Juma. Lakini na sisi hebu tuende tukanukuu waraka huo bana, ulikuwa unasema nini? Zuchu alikuwa anazungumzia nini? Lakini alianza kwa kuposti video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika waraka. Waraka huo ulikuwa unasema hivi: sijawahi kutafuta heshima kwa mwanadamu. Sijawahi kutafuta heshima kwa mwanadamu. Sipotezi muda na sio huruka yangu. Lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki na familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo kwa watu kadhaa. Halikadhalika mama yangu mzazi legend nguli aliyeipa tasnia hii heshima. Kashiriki kampeni toka za Mwalimu Nyerere, baba wa taifa huyo, mpaka rais wetu wa sasa mpendwa Mama Samia. Hajawahi mziaki mtu, sio mgomvi. Njua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na hakiba ya maneno. Huu umaarufu wa kutafuta bila vipaji, huu umaarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa sio chanya. Matokeo yake huwa sio chanya. Nipo kwenye mazungumzo na tasnia zinazojihusisha na haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutuzalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya mitandao sidhani kama ni sahihi. TCRA Tanzania, naomba mwongozo. Nimeongea na meneja wangu, tayari tunalishughulikia hili kisheria. Sijapenda na sifurahishwi na ziaka za makusudi kama hizi. Baba uliyetengeneza mauzui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante na tukutane kwenye mkono wa haki. Nasema asante. Ostaz Juma, nadhani ujumbe wako umeupata, waraka wako umeupata, barua yako ya wazi nadhani umeipata bana. Tukutane kwenye mikono ya haki. Zuchu bana amekerwa na kitendo hicho cha Ostaz Juma kumzungumzia maumbile yake ya kwake na ya mama yake bana. Wadau mbalimbali walikuja kuweka komenti zao na kuzungumza mawazo yao kwenye ukurasa huu wa Zuchu, lakini na sisi tutapitia baadhi tu ya komenti, lakini komenti ni nyingi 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 sana. Huyu hapa alikuwa ni Juma Lokole, alimpigia makofi Zuchu, safi kabisa, afu akampa emoji ya mkono wa kushikana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni uzalilishaji huu hakika, ni uzalilishaji huu hakika. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mpuuzi sana huyu mwehu, ngoja akapambane na sheria sasa. Mpuuzi sana huyu mwehu, ngoja akapambane na sheria sasa. Kimeumana. Sema ya kwamba aliweka komenti yake na kuanza kusema kwamba mpuuzi sana huyu mwehu, ngoja akapambane na sheria sasa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukimkuta na wazee sasa, vijana wa siku hizi hawana adabu. Vijana wa siku hizi, si unajua zile wazee wa siku hizi hawana adabu kumbe da. Lakini huyu hapa alikuja akasema safi sana, kazidi huyu kichaa. Lakini hapa da sio poa kabisa. Lakini huyu hapa ni uzalilishaji mkubwa sana. Lakini huyu hapa, huyu baba huwa hana anakera. Huyu baba huwa anakera kwa kweli, mchukulie tu hatua. Lakini huyu hapa mtu mzima ovyo, mtu mzima ovyo, pumbavu ka hana adabu na wazazi sijui kama anao, mzee mzima ovyo na sijui kama na mtoto, akaweka emoji za kutapika. You did well. Lakini huyu hapa ka ila kuna watu pole Zuchu. Lakini huyu hapa mtu mzima ajielewi.
Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tuambie sasa tufanye nini, maana hilo tunalijua. Tuambie sasa tufanye nini, maana hilo tunalijua. Yaani huyu ni wa kupeleka mahakamani, tafuta mwanasheria, shenzi kabisa huyu mwenyewe anaona sifa, lakini pole sana Zuchu. Huyu bana alikuja akaweka komenti yake na kusema ya kwamba Baba Levo akituhusiana mnamsifia, wewe ukifikiwa unaona ni makosa. Alafu mbaya cheki hilo. Lakini huyu hapa aende jela, sorry, alisema aende jela huyu mpuuzi aisee, hata ana aibu, mtu mzima akili kidogo, pole sana Zuu wangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba inauma sana kwa kweli, jitu zima ovyo. Inauma sana kwa kweli, jitu zima ovyo. Watu wameweka komenti zao kwenye ukurasa huu wa Zuchu, komenti nyingi sana. Hebu naweka komenti yako hapo chini. Je, alichokifanya OSTAZ Juma, je, ni sahihi au sio sahihi? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.